الأكملان على خير البرية وأزكاها سيدنا محمد وعلى آله وصحابته غر الميامين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بها بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل علينا حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. فاهدي قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال المولانا عبد الله بن علوي الحداد رحمه الله: عليك بتقوى الله في السر والعلن وقلبك نظفه من الرجس والدرن. Watukufu Waislamu na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisoma katika vitabu vya Nususi al-Adab utampata mshairi mmoja anaitwa Hafidh Ibrahim. Wakati anazungumzia masuala ya malezi na adabu alisema: la tahsabanna al-ilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawij rabbuhu bikhalaqin wa idha ruziqta bikhaliqatin mahmudatin faqad istafaka muqassimul arzaqi. Laysa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalul ilmi wal adabi. Usifikiri elimu peke yake itakusaidia lolote kama Allah hajakuvisha taji la adabu na nidhamu. Mimi sikufaa kusema mbele ya mashekhe wangu, shekhe wa wilaya, Shekhe Ali, Shekhe Kiza. Mimi mtu mdogo sana. Kwanza hapa natetemeka miguu. Lakini kwa sababu ya tu nidhamu, amesema huyu kijana aseme, nami nitasema kwa baraka zao. Na pale nitakapokosea ndio binadamu na wanafunzi. Mimi sio shekhe. Alafu mada yenyewe ilielezwa ni mada mashuhuri yajulikana, fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Toka Ramadhani inaanza inaelezwa. Sasa mimi nikisema sije kama Bani Israila, lan nasbir ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard. Walichoka. Lakini Waislamu, nataka niwaambie fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile neno tu Ramadhani ni kuonesha utukufu na daraja Allah ametufikisha hapa. Kwa nini imeitwa Ramadhani? Ramadhani ni masdari ya fuulan, ilikuwa ni Ramadhan yarmudu. Imeitwa Ramadhani kwa sababu inaunguza yale madhambi, ikaikwa katika wizani wa fuulani ikawa Ramadhani, choma yale madhambi. Sasa hii ni neema Allah ametuingiza katika neema hii. Wanachuoni wa tasawuf wanasema alhayatu fursa la naraha illa ba'da an nafqidaha walafiyatu tajun ala ruusi alashab la yaraha illa almarda. Uhai na uzima tuliopewa na Allah tumeidiriki na Ramadhani hii ni fursa. La naraha illa ba'da an nafqidaha, fursa hii hatuwezi kuiona ila baada ya kuikosa hii Ramadhani. Leo pana wagonjwa wako kitete wanatamani lau wangeingia katika hii Ramadhani. Hii ni fursa Allah ametupa, tumeingia katika Ramadhani. Kwa hiyo itoshe kule kuingia katika Ramadhani, basi ni neema na baraka, na fadhila za Ramadhani ni nyingi sana. Yusuf An-Nabhani katika kitabu chake Afdalu Salawat ala Sayyidil Khalaiq, wakati huo amzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikisema kwamba Mtume amepambanuliwa kwa sababu alikuwa na vitu vingi, na ndio Ramadhani.
Sallallahu alayhi wa
Akasema wa kathratul asma tadullu ala sharafil musamma, ukiona kitu kina majina mengi ujue hicho ni kitukufu. Ramadhani inaitwa shahru rahma.
Tayyib.
Shahrul maghfira, shahru nadama, shahru tauba. Na Kiarabu kikianza tatu ni wingi, au sio? Kuna mufrad, kuna muthanna, kuna jamu.
Tayib.
Tatu kwenda mbele, jamu mudhakkar salim, jamu muannas salim, kuna jamu taksir. Na hiyo jamu taksir kuna jamu al-qilla, alafu kuna jamu as-sughra, alafu kuna jamu sighatul muntaha al-jumu. Tuachane na mambo ya darasani. Sasa Ramadhani kuwa na majina mengi imekuwa ni tukufu, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na majina mengi, ndio maana akapambanikana akawa ni mtukufu. Na ukitaka kujua hayo majina, pitia Qur'ani, pitia mashairi, pitia wanawazuoni. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun. Tena zimekuja kwa sighatul mubalagha. Haya ni majina ya Mtume. Sallu ala nabi.
Allahumma salli sallam.
Lakini mshairi pia akasema wadhamma ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idh qala al-mu'adhdhinu fi khamsi ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun. Wa hadha jina la ngapi hilo? Onyesha utukufu. Mwingine anasema rafiqul ardi al-hijaz habibu nurul uyuni walil qulubi tabibu fi samai ahmadu wa fil ardi Muhammadu wa inda al-ilahi mukramun.
Allahumma salli sallim alayhi. Sallallahu alayhi.
Majina la ngapi hilo? Huyu tunaonyesha utukufu. Mwingine akasema kullu al-qulubi ila al-habibi tamilu. Tena imekuja kullu tadullu ala al-umum, lafdhu min alfadhi tadullu ala al-umum, rejea katika usuli fiqh. Asema nyoyo zote ila alhabibi tamilu, kwa mtumi zenye kumili kumpenda. Wama li hadhihi shahidun wa dalilu, amma dalilu idha dhakartu Muhammadan, unaweza kuisema hivyo.
Sallallahu alayhi.
Amma dalilu idha dhukira Muhammadu, wa fi'lu majhuli, zote zinafaa. Salatil uyunul arifina tasilu hadha rasulullah jina wa hadha almustafa wa hadha likulli alalamina rasul. Hata majina yuko na kama ni mtukufu. Kab bin Suhaib ni katika watu waliosilimu baada ya fathi Makka. Alikikaa akimsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadhara, rejea katika Nurul Yaqin, katika watu waliosilimu baada ya fathi Makka, amsifu Mtume Muhammad mbele pale, asema kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati al-adba mahmud. Ukisoma zile beti mpaka kule mwisho, anasema inna rasulallahi la saifun yustadau bihi muhannadun min suyufillahi maslul.
Dah. Maslul.
Umeona, yote ni majina, ni panga lenye kukata lenye kukata mpaka kwa Mtume Muhammad.
Tayyib.
Haya yote sasa ndio Ramadhani imeitwa Ramadhani kwa sababu ina majina mengi. Wa kathratu al-asma tadullu ala sharafi al-musamma. Itoshe fadhila ya Ramadhani kushuka hii Qur'ani kama alivyoifasiri Sheikh Ahmad Said Kaiti, Mwenyezi Mungu amwwie radhi. Itoshe hii, na huu ndio mwezi wa Qur'ani na watu waisome sana Qur'ani. Lakini na unapoitaja Qur'ani lazima umtaje Mtume Muhammad, kwa sababu Qur'ani ndio kashushiwa Mtume na Mtume ndio mwenye Qur'ani. Misdaqu dhalika Suratul Hijr, walaqad atainaka, tumekupa, ukipewa ni chako cha mtu. Walaqad atainaka sab'an min almathani walqur'ana adhim, tumekupa ni ya kwako. Kwa hiyo ukitaja Qur'ani taja, ukitaka utukufu, ukiutaka walii, soma Qur'ani, mswalie sana Mtume Muhammad. Na hivi vitu vyote vimekuja. Amiru Shuara Ahmad Shauki Beki rahimahullah asema li aimanihim nurani dhikrun wa sunna fama baluhum fi haliki dhulumat. Kaimba kasida hii Umm Kulthum. Katika mikono yao, katika maisha yao wamepewa nuru mbili, Nayo ni Mtume Muhammadi na Qur'an.
Sallallahu.
Fama baluhum fi haliki, mbona bado wanaishi kwenye kiza kinene? Mbona hawaongoki? Mbona bado watu ni waovu? Mtu achukua gazeti asoma saa mawili matatu, wala asikii usingizi, lakini ukimfungulia Qur'ani anasinzia tena anakoroma. Nilikuwa nikimsikiliza shekhe mmoja anasema katika watu wanne mmoja ana afya ya akili. Na ni kwa sababu gani? Ni kutokana na yale makemiko wazungu waliotuletea katika vyakula, mambolea, manini, wanaweka yale makemiko, watu wamekuwa na matatizo ya afya ya akili. Kwa sababu gani? Ili waweze kuwatawala. Mtu anapokuwa na akili kamili huwezi kumtawala. Wazungu wana maana, tuletea mambolea, tuletea manini. Na ukitaka kujua watu wana afya ya akili, ukianza tu hutuba utasikia mtu anasinzia kabisa, tena anakoroma. Ukimuuliza ajui imamu kasema nini. Mwekee mziki ya Bongo Flava, Diamond, Ali Kiba, hana usingizi kabisa, ana afya ya akili huyo. Swali ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Haya yote tunaondoa nini? Kushikamana na Qur'ani, na Qur'ani imeshuka katika mwezi huu, ndio kwanza. Na unapotaja Qur'ani huwezi kumwacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Allah anasema ni laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Qur'ani alafu amekuja ni nuru, mtume, ay ar-rasul kanuri fil hidayah. Rejea katika masuala ya atashbih, kuna tashbih hizo, kuna mubalagha, kuna mufassal, kuna mujmal hizo. Huwa tashbihu shay'in fi shay'in sifa katika balagha hizo. Lakini nuru hapa ni bwana Mtume Muhammad, lakini amekuja nini pamoja na Qur'an. Laqad ja'akum min Allahi nurun, mtume wa kitabu kimetajwa Qur'an. Sasa mnaachaje sasa? Ukitaka fadhila za mwezi huu, dumu na Qur'ani, dumu na Mtume Muhammad.